Siku ya Jumamosi, uwanja wa kanisa la ABC Manza katika kaunti ya Machakos ulifurika waumini wa kanisa la Africa Brotherhood kwenye ibada iliyohusisha utoaji wa sadaka ya tunu. Ibada hii na ambayo imeongozwa na Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amewahimiza Wakristo kuzidi kumtumainia na kumtumikia Mungu, wakikumbuka ya kwamba Yesu Kristo mfalme wa amani alizaliwa ili awakomboe kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu.
Yesu ti wa mũuo. O ũla wĩtĩkĩlaa Yesu Kristo, nthakame ĩsu no fresh kũivika ona ũmũnthĩ, akathew'a naĩ syake na kũtalĩlwa ũlũngalu mana. Mwana ũti wa ũsengy'o. Na ĩndĩ Mwĩai Yesũ asyawa.
Mahubiri ya Askofu Mkuu yakiambatana na msimu huu wa Krismasi ambapo Wakristo wanatarajiwa kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wametakiwa kukubali Yesu Kristo kuzaliwa katika mioyo yao ili awatie nguvu ya kuzidi kumtumikia katika huduma mbalimbali za Mungu.
Na mũuo wa Klĩsto tweetĩkĩla ũtawale nthĩnĩ waitũ, tũkaenda na kwona moseo na matunda ma ũseo wa ĩtunĩ. Asyaiwe nũndũ witũ. Mwana ũsu syĩtwa wake etawa Yesũ, na nĩwe mũsumbĩ wa nthĩ yonthe. Prince, na tena Prince of Peace, mũsumbĩ wa mũuo.
Utoaji wa sadaka ya tunu katika kanisa la ABC husaidia kanisa katika kutekeleza miradi tofauti ya kuzalisha mapato ya kanisa na hufanyika kila mwaka. Makanisa ya kaunti ya Machakos yanayojumuisha pastorate saba ya Iveti, Mitaboni, Kangundo, Wamunyu, Yatta, Masii na Kiatineni yakiwakilisha kwenye utoaji huo, huku makanisa yaliyofanya vyema kwenye utoaji yakitunzwa.
Yome kwenda kwosa yu. Sai mũthĩ. Kĩng'oti wa Mũnyasi. Nthĩ. Vau nĩ ũkwatiwa na atumĩa atatũ.
Caro Christopher, Undugu TV.